Naam, tukisonga mbele mtazamaji, ni taarifa zaidi ambapo tunaarifiwa ugonjwa wa malaria unazidi kuwa tishio kubwa licha ya juhudi zilizowekwa na serikali na mashirika mbalimbali, juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo.
Kulingana na utafiti wa mashirika mbalimbali, zaidi ya visa milioni 3.5 na vifo 10,700 vinaripotiwa nchini kila mwaka. Kaunti ya Bungoma hurekodi takriban visa 120,000 kila mwaka, tunavyoelezwa na mshirikishi wa mikakati ya kupambana na malaria katika kaunti hii, Moses Wambusi.
When you go to the statistics, you will find that 20% of the outpatient cases that come for medical services, 20% are malaria cases.
Kupunguza visa hivi, Wizara ya Afya inashauri watu kulala ndani ya neti zilizotibiwa.
Data seeking behavior, health seeking behavior, and also use all the interventions, specifically like the mass net distribution. Use it as advised by the medical team so that we can be able to prevent malaria.
Serikali ya Kenya ikishirikiana na mashirika mbalimbali imekuwa kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kila mkazi anapata neti iliyotibiwa.
Neti huwa tunaendea penye mnajiandikisha na majina. Saa ingine kama ni N watamwambia muende mahali fulani, kama ni M muende mahali fulani.
Mass net distribution targets only all the population, starting from kids, pregnant mothers, people with immune compromised.
Kina mama wajawazito pia wananufaika na neti hizi ili kuwakinga pamoja na watoto wao kabla na baada ya kuzaliwa, kwa kuwa wamo katika hatari kubwa ya kuambukizwa malaria.
So the routine ones are issued to any pregnant woman with a pregnancy is issued with a mosquito net to protect malaria during the pregnancy period, because pregnant women are one of among the vulnerable people. Then also after the mother delivers, again the child is given a mosquito net so that the net is able to protect this kid from mosquito bites, which may end at the end of the day lead to infection of the malaria.
Hata hivyo, neti hizi zinaonekana kutotumiwa ipasavyo, kwani wengine huzitumia kwa njia zisizofaa kama vile kutengeneza mashamba ya mboga, jambo ambalo ni hatia kulingana na Wizara ya Afya.
Saa ingine watu anapewa tu kufika nyumbani anararua, ndio siku hizi ndio anakuwa wanatengenezea kuku.
For anyone found using a mosquito net on such an alternative work is supposed to be taken to court and punished for that, because these commodities, donors spend a lot of money for the mosquito nets to reach this country for the purpose of protecting the community from getting infected.
Mitazamo ya baadhi ya wakazi kuhusiana na neti hizi pia ni kizingiti kinachokumba vita dhidi ya malaria. Wafanyakazi wa afya kupitia mafundisho ya CME, yani Continuous Medical Education, wanatoa maelezo jinsi ya kutumia neti, kuziosha na kuanika.
Yoyote. Lakini tukiwa na follow up, watu wataanza kuwa na kuhisi watakuja wanipate. Kama hiyo wakati wa livestock walikuwa wanafuatilia. Wakati wa livestock walikuwa wanafuatilia. Wakuje mpaka kwa nyumba waone na waonyeshe vile wanatengeneza.
Ukifika nyumbani, neti yako unaanika, dawa ipungue, ndipo ujifunike.
Mbali na kulala ndani ya neti, kuna njia zingine zinazotumiwa ili kupunguza maambukizi ya ugonjwa huu.
The second strategy for intervention is the vaccine, of course. We have the IRS, indoor residual spray, which is a method mostly applied in the epidemic counties or epidemic zones.
Bwana Moses anawakashifu watu wanaonunua dawa kila wakati wanaposhuku wanaugua malaria. Anawashauri raia kwenda hospitalini ili kupimwa na kupokea matibabu yanayofaa.
We are discouraging people from self-medication, whereby a person feels a headache or a fever and then he walks to a shop and he buys medicine of which he doesn't know what he's treating. This abuse is one that has led to so many cases of malaria or drug resistance in the community. So we are advising that anybody who feels like he's not well, let him work, go to the health facility and be served accordingly with a health professional.
Nikiripotia West TV, jina langu ni Pauline Macharia.